Tulizungumza na waziri wetu wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo kuhusu uwekezaji uliofanywa pale Ubungo. Alitoa shaka na akatushauri na akatusii tuendelee kuchukua room pale tufanye nao biashara wale wa China, lakini akaenda mbali kidogo akasema kutakuwa na utaratibu, serikali itaangalia namna ya kutunga sheria ndogo ndogo ya kuweza kuwafanya local content waweze kumiliki lile soko. Kikubwa soko lile la wazawa. Trading ni biashara inayofanyika na Watanzania, haihitaji teknolojia, ni kitu ambacho tunakifanya. Tulizungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani kuhusu baadhi ya taasisi zake za Financial Crime Unit kuingilia. Kuna kutokusomana kati ya Fair Competition Commission na Financial Crime Unit. Saa ingine swala linakuwa ni counterfeit, lakini baadaye linageuzwa linakuwa mambo ya utakatishaji wa fedha. Tumejaribu kuliongelea na kulifikiria kwa kina, tukaamini kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani wakae pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara ili sintofahamu zile za wafanyabiashara na uonevu ule wafanyabiashara unaotokea kwa sababu hawakuwa na dhamira yoyote ya kutakatisha fedha lisitokee tena, kwa sababu linaumiza sana wafanyabiashara. Mategemeo yetu makubwa kwenye bunge letu la bajeti kesho kutwa, kama tulivyokaa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tumezungumza naye mambo mengi, mambo yetu tunaamini asilimia kubwa yatatatulika. Uwekezaji uliofanywa pale Ubungo ni uwekezaji ambao ulipita kwenye taasisi zote za serikali. Tumekuja kuona wakati ujenzi unaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoenda pale kutaka kuweka jiwe la msingi, na mimi nilipata bahati ya kufika pale. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema ni vizuri mwenyekiti wa Kariakoo kuhakikisha local content inasimamiwa hapa, wazawa wafanye hii shughuli hapa Ubungo. Tumekuwa nao pale, na bahati nzuri au mbaya, mimi ni balozi pale kwenye ile soko, balozi wa kuweza kulinadi kwa wafanyabiashara wazawa. Sasa Kariakoo imejaa, kama unaona tuna tatizo pia la wamachinga ambao tunasema ni wafanyabiashara wasio rasmi. Ujenzi wa soko letu jipya Kariakoo hapa ni mdogo. Kuna ile soko la zamani na kuna soko jipya, bado nafasi ni chache. Wafanyabiashara wanapanga biashara nje ya barabara, sio nzuri kwa afya na kwa mazingira. Lakini ujenzi ulipotokea pale, tuliwahimiza wafanyabiashara wa Kariakoo wakachukue nafasi pale, kwa sababu kinachofanyika pale kinaweza kufanyika ni sawa na Kariakoo. Na hofu inakuja asilimia 85 mpaka 70 mpaka 80 ya wafanyabiashara wa Kariakoo wanaenda kushop mizigo yao China, na wanaojenga pale ni Wachina. Sasa ukiangalia hapo kuna hofu kwamba tutaingiliana, kuna conflict of interest kwamba tunaingiliana. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tulikaa na katibu wa uwekezaji, tumekaa na waziri wa uwekezaji na waziri wetu wa viwanda na biashara, tukashauriana kwamba iwekwe mazingira hata sheria ndogo ya kuwafanya wageni na wazawa, wageni wapate haki yao, lakini wazawa waweze kumiliki lile soko. Kwa hiyo serikali iko macho na inaliona. Kikubwa ni kuwahimiza wafanyabiashara, ndugu zangu, haya ni mabadiliko tu ya kibiashara. Ningeomba wengi twende tukachukue zile nafasi pale, ili soko linapoanza walau asilimia kubwa iwe ni wafanyabiashara tena kutoka Kariakoo ambao wako pale. Uwekezaji uliofanywa pale Ubungo ni uwekezaji ambao ulipita kwenye taasisi zote za serikali. Tumekuja kuona wakati ujenzi unaanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyoenda pale kutaka kuweka jiwe la msingi, na mimi nilipata bahati ya kufika pale. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema ni vizuri mwenyekiti wa Kariakoo kuhakikisha local content inasimamiwa hapa, wazawa wafanye hii shughuli hapa Ubungo. Tumekuwa nao pale, na bahati nzuri au mbaya, mimi ni balozi pale kwenye lile soko, balozi wa kuweza kulinadi kwa wafanyabiashara wazawa. Sasa Kariakoo imejaa, kama unaona tuna tatizo pia la wamachinga ambao tunasema ni wafanyabiashara wasio rasmi. Ujenzi wa soko letu jipya Kariakoo hapa ni mdogo. Kuna ile soko la zamani na kuna soko jipya, bado nafasi ni chache. Wafanyabiashara wanapanga biashara nje ya barabara, sio nzuri kwa afya na kwa mazingira. Lakini ujenzi ulipotokea pale, tuliwahimiza wafanyabiashara wa Kariakoo wakachukue nafasi pale, kwa sababu kinachofanyika pale kinaweza kufanyika ni sawa na Kariakoo. Na hofu inakuja asilimia 85 mpaka 70 mpaka 80 ya wafanyabiashara wa Kariakoo wanaenda kushop mizigo yao China, na wanaojenga pale ni Wachina. Sasa ukiangalia hapo kuna hofu kwamba tutaingiliana, Kuna conflict of interest kwamba tunaingiliana. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tulikaa na katibu wa uwekezaji, tumekaa na waziri wa uwekezaji na waziri wetu wa viwanda na biashara, tukashauriana kwamba iwekwe mazingira hata sheria ndogo ya kuwafanya wageni na wazawa, wageni wapate haki yao, lakini wazawa waweze kumiliki lile soko. Kwa hiyo serikali iko macho na inaliona. Kikubwa ni kuwahimiza wafanyabiashara, ndugu zangu, haya ni mabadiliko tu ya kibiashara. Ningeomba wengi twende tukachukue zile nafasi pale, ili soko linapoanza walau asilimia kubwa iwe ni wafanyabiashara tena kutoka Kariakoo ambao wako pale.
Unaiona wapi Kariakoo kwa baada ya kuanza lile soko mara kwa haya uliyozungumza? Unahisi hilo unaona linawezekana? Kwa sababu mgongano mkubwa unakuja kwa serikali kwamba wanapokuja na sera zao za kibiashara pale haitokuja kama ni local market, wale watalijumuisha kama international. Kuna masuala ya tax na kuna masuala ya collection kama hilo, na lenyewe mnajipanga nao vipi kama wafanyabiashara Kariakoo, lakini pia kuangalia wale mnaosema wafanyabiashara sio rasmi ambao ni wamachinga pale siku zijazo kwa miaka inayokuja baada ya kufanya kazi?
Tumeliangalia kwa jicho la kipekee. Ujenzi wa pale umeangalia nchi 8 zilizotuzunguka na asilimia kubwa wanafanya ku-export kwenye nchi 8 zilizotuzunguka, lakini Kariakoo pia wanauza kwenye nchi hizo hizo nchi 8 zilizotuzunguka, na Kariakoo wana wateja wengi sana Kongo. Sasa pale wanafanya export na import. Tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba walau 70% ya maduka pale yamilikiwa na wafanyabiashara wa Kariakoo, ili tuweze kucontrol kwamba pale ni jumla, Kariakoo ni rejareja. Tukikaa kimya, wakiingia wengine wataivuruga Kariakoo, kwa sababu imejengwa bahati nzuri Dar es Salaam hapa hapa, bahati nzuri kuna mwendo kasi ambayo ina connect kutoka pale mpaka hapa, na bahati nzuri sio mbali kutoka eneo letu la soko la Kariakoo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuingie, tukubaliane nao, tuingie kwenye ule mradi, tuchukue asilimia karibu 70-80, tuweke maamuzi sisi kwamba Kariakoo ni rejareja, hapa ni jumla. Hapa tuna export, Kariakoo tuna utujuzia wenyewe loko. Kwa hiyo bila ushirikishwaji huo tutayumba pale kwenye uwekezaji wa pale Ubungo.
Mwisho wa jambo la simu hiyo kutokea?
Rasimu ya
Urasimu katika kupata 70%, kwa sababu wale watu wawekezaji pale na wenyewe pia wanaliona hilo ambao wenyewe mnaliona.
Na ndio maana pale tumeweka utaratibu wa kuwa na sheria ya kuwalinda wazawa, na tutaangalia ni kiasi gani. Kwa mfano maduka yako 100, tunaweza kuweka sheria ndogo ya kusema wageni wachukue maduka 5% na 95% iwe ni Watanzania. Ni utaratibu tu ambao serikali iko na sisi bega kwa bega, tunashirikiana nao karibu sana. Tunaendelea kuwashukuru wafanyabiashara wa Kariakoo wote kwa ukaribu wao na kwa kujitoa kwao kulipa kodi. Wafanyabiashara wa Kariakoo wanalipa kodi, na hata juzi kamishina mkuu anakubali kwamba sasa hivi wafanyabiashara wana issue receipt, wanalipa kodi.